Bwana Yesu asifiwe. Katika struggle ambayo ilikuwa inanitesa zamani, na niligundua kama kuomba naomba, ila results, matokeo. Alafu kuna siku kukutana na mstari unaosema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Na kuna siku kukutana na mstari unaosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Mwambie jirani yako, malizana na jirani yako.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinasababisha maombi yawe rejected, rejection ya kwanza ya prayer, ya maombi, is when you pray ukiwa hauna. Mgeukie jirani yako, mwambie unaombaga ukiwa na maarifa. Usikutana na walokole wanaomba wakiwatoboa watu macho. Tuwe toka umeanza maombi ya kuua watu walio kinyume na wewe, umeua wangapi? Yaani toka umeanza maombi ya kumaliza wateso wako, umemaliza wateso wako wangapi? My Bible is very clear. Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nimekukataa wewe. Kwa hiyo kama Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maana yake umbali wa kwenda kwenye maisha yako unategemea na maarifa ambayo yako in your spirit. Yale maarifa ambayo hii ni spirit, roho yako. Sawa eh? Huyu ni mtu wako wa ndani, huyu ni mtu wako wa... Alafu hapa kuna maarifa. Kuna maarifa. Kwa hiyo kama hapa kuna maarifa, huyu mtu wako wa ndani ili aweze kuprovoke, kuchochea ile nguvu ya kuchochea heaven, mbinguni, juu ya kile ambacho unakihitaji, kinategemea na maarifa ambayo yapo kwenye ufahamu wako na kwenye roho yako. Hauwezi ukaprovoke kitu, hauwezi ukachochea kitu kije kwenye maisha yako kama hauna ufahamu nacho. Mwambie jirani yako nilichokisema. Kweli swali. Si mara nyingi watumishi naweza nikaa nimesimama hivi au nimemwita mtu nikamwangalia hivi, alafu nguvu za giza zikaanza kufanya vurugu zikaondoka. Unafikiri kwa nini naweza kumuita mtu nikamwambia look at me, alafu nguvu za giza zikaondoka? Ni kwa sababu inside my spirit kuna maarifa ambayo yana mawasiliano na ufahamu wangu. Hivi unaweza ukawa uko very anointed, una neema na una upako mwingi wa Mungu, lakini kwa kuwa hauna maarifa ya kile unachokitaka hauwezi ukapata. Mwambie jirani yako. Biblia inasema Mungu hawezi kufanya kitu kabla hajatoa taarifa kwa wale wamchao. How do you play? Unawezaje ukawa a prayer warrior kama if you don't have enough knowledge. That's why our level ya kuomba ni kubwa, ila capacity yetu ya kuamini is very little. Mwambie jirani yako kwamba kiwango chako cha kuomba ni kikubwa, lakini uwezo wa kuamini ni mchache. I have seen, na wengine hapa ni mashuhuda, kuna watu wanaletaga pasipoti zao because I have understand. Naichukua passport naikanyaga kwenye mguu wangu, naambia just correct it, go, kwa sababu hana understand ya kiroho. Anaweza akafikiri mtumishi amedharau passport ya. Naonaga hapa nikamwambia go, nenda. Yaani anaanza kwa sasa baba, nilikuwa nafikiri tungepata enough time ya kuzungumza. Unataka tuongee nini? Listen to me, principle ni hii. Hauwezi ukatoa what you don't have. Nisikilize. Hii ni kanuni ya maisha nakupa leo. Any level ya ukuaji, any level of growth, level yote ya ukuaji kwenye maisha yako ndio inaamua standard. Sijasema standard gauge, eh? Nimesema standard of living. Sawa, kiwango chako cha maisha, ubora si ubora, sio eh? Wa maisha unategemea na kiwango na ukuaji wako. Ndio maana anayekuwa hapa katika roho kwa ufahamu na anajua namna ya kuchochea mbingu, lazima level, kiwango na ukuaji lazima ubadilishe ule ubora wa kiwango chake cha kuishi. Sasa hapa ndio kuna mtihani mkubwa, kwa sababu hapa usipojua kupitia maarifa, ndio maana Mungu yuko very strategical. Mungu ana mbinu nyingi sana za kiroho. Anasema kumcha Bwana, that the Bible, kwamba yoyote anayemcha. Nilikosoma seminari 5 na 6, kulikuwa kuna sehemu moja maalum ya kufanyia mitihani yote inayoamua maisha ya mtu. Moko tulikuwa tunasomea hapo, tunafanyia hapo mitihani na mtihani wa taifa. Na juu ya lile jengo walikuwa wameandika kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa yoyote aliyepata division 1 lazima akumbuke location aliyofanyia mtihani, ambako pale juu ameandika kumcha Bwana ni chanzo cha maisha. Ndio maana uwezo wa kukabili kiburi cha mwanadamu upo katika kiwango chake cha kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ndio maana anayemcha Mungu hata akiwa kwenye conflict, kwenye ugomvi, anahakikisha anaweka akiba. Mpe jirani yako kanuni ya kuishi. Mwambie pastor, nakupa kanuni ya kuishi. Juzi nilikwambia kuwa makini sana unapomshauri mtu anapopita katika wakati mgumu. The problem of people, we are condemn people too much sana, a lot. Tunahukumu watu sana na tunawatengenezea watu maraumu sana. Sasa leo nakuongezea hii kanuni nyingine ya maisha. Unapokuwa kwenye ugomvi wowote, hakikisha unaweka reserve, akiba. Daudi alipokuwa na ugomvi na mtu ambaye alimrushia mawe sana, mnamfahamu nani? Shimei. Daudi alipokuwa kwenye conflict, alipokuwa na ugomvi na Shimei, Shimei anamrushia sana mawe. Daudi hakumlaumu Shimei. Alisema I have to pay this price. Lakini kabla Daudi hajaondoka, akamwambia mtoto wake, Kwamba nikishaondoka, kabla hujaanza majukumu yako rasmi ya kifalme, hakikisha unamtenda Shimei kwa akili. Shimei wakati anapewa restriction ya kwamba usivuke hapa na Sauli, anapewa eneo la kukaa very prime, anakaa karibu na rais na mfalme Sauli. Shimei aliona kila kitu kiko sawa, lakini later on Biblia inasemaje? Punda wakaondoka. Maana yake nini? Daudi kwa levo yake ya kumcha Mungu, wakati anashughulika na Shimei, alihakikisha anaweka reserve maneno yake, ile action. Yani Daudi alitengeneza tukio la kifo cha Shimei akiwa bado yuko hai. Kama Daudi aliweza kutengeneza tukio, aliweza kutengeneza budget. Listen to me very careful. Daudi alitengeneza budget ya kwamba lazima kiwanja kipatikanike, ni budget inahitajika hapo. Lazima huyu awe anawafanya kazi kwa kiwango hiki, ni budget. Alafu siku atakapoenda kinyume na budget na utaratibu ambao tumeuweka, Shimei atakufa. Maana yake Daudi alitengeneza kifo cha Shimei akiwa bado yuko hai. Unafikiri Daudi angemwambia, we Shimei, wewe jeshi lote la kwangu na mtoto wangu aenda kuwa mfalme, unaungana kina Absalom, mimi nitakumaliza. Maana yake Shimei angeishi kwa kujiamini. You have to be very sensitive in your life. Unapokuwa kwenye any conflict, kwenye ugomvi wowote, tengeneza budget yako kiroho kwa kuhakikisha ya kwamba unaweka akiba. So si mtumishi unapendaga fujo. Yesu mwenyewe alisema tunawekaje akiba? Ukipigwa shavu hili unageukia shavu lingine. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaposema kumcha yeye, maana yake kuna tofauti ya maombi na uchaji wa ibada. Maombi sio uchaji wa ibada, bali uchaji wa ibada ndio unakupa kipengele cha kushughulika kwenye maombi. Wana wa Mungu, listen to me today very careful. Kuna tofauti ya maombi ya mtu ambaye ndani yake ana uchaji wa ibada na kuna tofauti ya maombi ya mtu ambaye hana uchaji wa ibada. Kiwango cha kuamini huyu mchaji wa ibada ni tofauti na huyu ambaye, next week I will explain to you so deep kwamba kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim, sasa najua ndani yako kuna uchaji. Kwa nini? Ni imani ambayo Ibrahim aliionyesha kwa Mungu. Mungu akamhesabia haki tena, akamwambia sasa ndani yako nimejua kuna uchaji. Alafu ndo Mungu anamwambia sasa angalia wingi wa hizi nyota. Kwa lugha nyingine anamwambia Ibrahim, from today anza kudeclare about multiplication. That is a prayer point. How do you pray? How do you pray? Mtu jirani yako, unaombaje wewe? Unaweza ukawa unaomba. Uwezo wa kulenga shabaha hautokani na wingi wa adui zako, unatokana na wingi wa maarifa ulionayo. That's why kuna tofauti ya kuua kwa kumpiga mtu kwenye kichwa na kumpiga hapa mbele. Soldiers watakwambia, unawezaje kulenga shabaha zako when you pray? Usipokuwa mchaji wa ibada. Ndio maana huwezi kukuta mtu wa uchaji wa ibada anakuambia leo nimeishiwa maneno ya kuomba. Huwezi kumkuta anasema hivyo. Mmoja jirani yako, wewe mara ngapi unasemaga nimeishiwa cha kuomba? Siku nilogundua nguvu ya uchaji wa ibada, kuna kelele kwa Mungu niliacha. So nilipunguza, niliacha.
From today, you observe when I speak a word, when I preaching, observe. From today, observe when I speak a word during prayer time. Observe. Nguvu iliyoko ndani yako ukaielekezea kwenye uchaji, unaweza ukawa. One day kuna mtu mmoja alikuja na prayer request nyingi sana. Nikamwambia tu I speak elevation, have a good day. Hakunielewa. Ila later on ananiandikia message ananiambia pending payment zangu zote nimelipwa na nimepewa kwa in charge wa Africa kwenye projects. Lakini kwa nini nilitamka neno elevation? Even you can speak the word elevation. Kwa nini? Spirit. Hapa, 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 hapa. Hem, discuss na jirani yako kidogo hapo. Ngoja nikwambie kitu. Hata kwenye kucast out kwenye kuna kucast out demons na kuna cast away demons. Hivi ni vitu viwili. Mwenye nguvu ya ibada ndani, hata anaposhughulika na ile mikiki mikiki, ni vitu viwili tofauti. Mimi nataka leo uzamilie kwenye moyo wako. Utafocus kwenye kumwinulia Mungu ibada. Alafu Mungu atakuwa anakuambia sasa tamka kitu fulani. I'm telling you today. Unaweza ukawa tu umeshangaa ghafla Mungu anakuambia, yaani umeshangaa tu unamwona mtu anafungua chupa ya maji, alafu Mungu anakuambia unlock kitu fulani kwenye maisha yako. And then you speak your word. Hapo hapo unatamka neno. Hivi unajua, unafikiri kwa nini wachawi they are very good kwenye manuizo? Wanajua kushikilia network. Mwambie jirani yako, wachawi wanajua kushikilia network. Yaani nakwambia wachawi wanajua kushikilia network kupita kawaida. Na wachawi wako sensitive, makini sana kwenye communication, mawasiliano. Ngoja nikwambie kitu. Most of the people wanapenda kusikia vile ambavyo wanapenda kusikia, venye shortcut. Lakini most of the people, kwa lugha nyingine, hawapendi kuelekezwa namna gani ya kupata samaki. Wanapenda kupata samaki. That's why demons, hakuna vurugu kubwa ya nguvu za giza kama kwenye eneo la watu kupata understand, especially understand ya kuwa karibu na Mungu. Ndio maana kwenye kumcha Bwana kuna kipimo cha obedience, cha utii. Unafikiri kwa nini leo in the church watu wana criticize sana deliverance? Na nakwambia hakuna mtu mwenye wakati mgumu sana kwenye vita za kiroho kama mtu ambaye anampiga singi shetani kila saa. Out, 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 out. Unafikiri kwa nini ukianzaga maombi ya uchaji ukakaa kwenye rehema ya muda mrefu kwa ajili ya kutafuta solution ya kitu fulani kwenye familia yako? Unafikiri kwa nini ukianzaga tu namna hiyo tayari confusion inaanza? Kama umeolewa ndo mnanuniana siku hiyo siku tatu mfululizo, au baadaye mnatafuta resolution. Hivi tumenuniana kwa ajili gani? Au ghafla tumkianza hivyo ndo watoto wanaumwa kweli kweli. Ghafla tumeanza kutafuta reconciliation yako ya finance, ya uchumi, ndivyo unashangaa kazini unachukiwa kupita kawaida. Why? Mimi zamani ulikuwa unanikuta kwenye notebook na maombi 40. Kwa hiyo nikafika mahali nikasema, mbona nina prayer points nyingi sana na sioni matokeo?
Siku hiyo nikaenda ngambia Mungu, ndani yangu nasikia new season, majira mapya. Na leo Mungu na ibada ya mkesha Bunju, sina usafiri, lakini Mungu ninakaa na wewe hapa mpaka unijibu. Kwa hiyo kama na kule hawana mbadala wa mhubiri mwingine, maana kila saa walikuwa wananipigia simu, give me a direction God. Kama watu kupona ninaona, lakini personal sioni matokeo. Bwana usinipite. Mtumishi, niliomba kwa kwikwi, niliomba kwa kulalia tumbo. Unajua kuomba kwa kulalia tumbo masaa 2.5 mpaka 3. Unaomba mpaka inafika mahali sauti ya kutoa hakuna, because I need way forward. Ndipo nikapelekwa kwenye kitabu cha Kutoka. Yaani Mungu akaniambia nataka ibada. Nikamwambia nakufanyia kila siku, akaniambia nataka ibada. Alafu cha pili akaniambia focus kwenye ile eneo kuanzia leo, kwenye msimu huu. Kwa nikaondoka na hiyo hoja, focus hapa. Kwa leo tutakapokuwa tunamuinulia Mungu ibada hapa, kuna watu Mungu atawapa eneo ambalo moyo wako utamuelekea Mungu kupitia iko kipengele, na utaona matokeo in the mighty name of Jesus Christ. Watumishi wa Mungu, lile neno sijawahi kulisahau mpaka kesho kutwa. Hilo neno nikakimbia nalo hilo, na hilo neno lilikuwa lina vita kubwa sana kwenye huo msimu, lakini nikakimbia nalo hilo neno, nikakimbia nalo hilo neno, nikakimbia nalo hilo neno, na nikaona matokeo yaliyo makubwa sana kwenye maisha yangu. So I believe napokuja kufundisha hivi, kuna wengine mnapata mpachiko of the spirit, mnapata impartation ya roho ya kwamba kuna neno Mungu ataliachilia kwako kwa ajili ya nafasi ambayo amekupa kwenye maisha yako, ili uweze kwenda mbali zaidi in the mighty name of Jesus Christ. Muulize jirani yako, wewe una neno au una maneno? Maana nilivyokuwa mwana maombi nilikuwa na maneno. Nilikuwa na nini? Yaani jambo badala ya kwenda straight unaanza kulipaka, kulifanyia makeup. Unaliwekea foundation nzuri kabisa, unaliwekea makeup ile ya binzari au ile nyeupe kama chokaa. Yaani unajaribu kuiwekea nini? Yaani baada ya kwenda straight, yaani unatakiwa uende straight. Ama nikuulize swali, mfano hata mimi nikipokeaga simu sitakagi salamu ya muda mrefu. Alafu sitakagi mtu azunguke. That is me. Go straight. Go straight. Most of us tunapoenda kwa Mungu hatuendi straight. Kipengele cha kumcha Mungu kinakuhusu wewe kwa sababu gani? You are a priest. Wewe ni kuhani. Petro wa kwanza 2:9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ukishakuwa kuhani, nisikize kwa makini. Katika nchi hii nikwambie jambo. Kuna wagombea wanaoshindaga kwenye majimbo yao, wanakuwa wabunge, lakini kuna nafasi teule za mheshimiwa rais. Nasikia kwa makini? Yaani kuna nafasi teule ya nani? Ya mheshimiwa rais. Na tunapozungumzia position, nafasi, sawa, position, sawa. Huu kuhani ni nafasi teule. Mteule wa rais anaapishwa na rais. Mteule wa rais anaweka kiapo kwa rais na anafuata maelekezo ya rais.
Na anayemtengua ni rais, na anawekwa kwa ajili ya kusave interest za serikali kuu. Ukishakuwa kuhani, wewe ni mteule wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mteule wa Mungu, Mungu anakufanya wewe kuwa uzao wa kipekee. Maana yake you are so special, wewe ni mtu maalum. Kwa Mungu akishakuteua, maana yake nafasi anayokupa ya kwanza ni hii ya ukuhani. Nini maana ya kuwa kuhani? Ni Mungu anakusettle apart. Ni Mungu anakutenga, anakutenga. Mteule yoyote ana immunity zote za rais. Yaani mteule anayeteuliwa na rais anapata kinga ya rais. Mteule wa rais anapata all the benefits zote sawa sawa na maelekezo ya rais. Wala akipiga simu yake kwa rais haina traffic, haina kusubirishwa. Kwa nini? Hii ni nafasi teule ambayo Mungu ametupa. Ni nafasi ambayo Mungu aliangalia katika nchi hii akasema lazima niweke makuhani kwenye nchi hii, lazima niweke watu ambao nitawatofautisha katika kila nchi, katika kila familia, katika kila lugha, katika kila jamaa. Maana yake wewe ulipoamua kumfuata Mungu kwa ajili ya kumwinulia ibada, maana yake it was not according to your wish, haikutokana na sababu ya kupenda kwako, ni kwa sababu amekuita. Yesu alituita njoo, akasema raha iko kwake. Maana yake unapohesabika kuwa kuhani, maana yake ni Mungu anakuwa amekutenga. Yule bali kuna nafasi ambazo ukishateuliwa wewe hauwazi tena kijiko, hauwazi tena makochi, hauwazi tena nini, wapendwa, hauwazi chochote. It is my prayer today. Kuna mawazo utakiwa kuwa nayo in the mighty name of Jesus Christ. Yaani ukishateuliwa, yani kuna vitu ambavyo wewe hauwazi. Kuna vitu ambavyo wewe hauwazi. Kwa sababu wewe una operate kwenye dimension, kwenye kiwango cha hali ya juu sana, na umeketishwa mahali pa juu sana. Do you understand what the meaning ya kuketishwa mahali pa juu? If you listen to me, mteule wa rais anapoteuliwa ahangaiki tena nitakaa wapi, where is my house? Tayari nyumba inakuwa ishatafutwa, tayari masupplier wa furniture washawekwa. Yaani unaambiwa tu unataka preference gani, unapenda vitu gani. Why? Ni mteule wa rais. Some few weeks ago nilikuwa out of the city huko Kigamboni na nani, nilikuwa ninaenda somewhere. Wakati narudi nikashangaa mbona kuna maendeleo ya ghafla wakati naenda. Aliyekuwa ananiendesha, maana tuliacha gari ikakaa kwenye pikipiki kama for 1 hour au 2 hours. Nikamwambia hii barabara vipi? Akaniambia don't worry pastor, tukirudi utajua. Wakati tunarudi tukakutana na msafara, akaniambia anakaa kiongozi fulani. Nikamwambia yule ni mteule wa rais. Akaniambia ndo maana hata hii njia imetengenezeka. Yaani yeye aangalii kwamba anakaa nje ya mji, anaangalia ya kwamba kama ni dakika 40 nitafika ofisini, ni only 40 minutes. Maana yake kuna watu wanaohusika. It is my prayer kukwambia wewe ni mteule wa Mungu in the mighty name of Jesus. It is my prayer kukwambia wewe ni mteule wa Mungu in the mighty name of Jesus. Usichukulie ni mtu wa kawaida in this country. Usijichukulie ni mtu wa kawaida in your family. From today unapotembea sema mimi ni mteule, tena uzao wa pekee. Mtumishi, baada ya leo hatutaishi kwamba fulani anajionyesha. No, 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 no. Kila hatua yetu Mungu ikitaka iwafikie watu waone mabadiliko, don't sit. Mtumishi, hela ikiwepo hamnaga kujifunga. Mimi nakuhakikishia mtumishi. Yaani mimi nakuhakikishia. Kwanza na mzigo ukiwepo hata njaa uisikii mara kwa mara. Ukiwa na umaskini ndio njaa mara kwa mara unakula kama mchwa. Hela ikiwepo you don't think about the food. You think, are you here? Unakula kama mchwa. Eh? Ukienda kwa Mama Juma, nijazie sahani ya wali nini? Na mtu mmoja aliniambia, mimi napenda kula kwenye mgahawa fulani. Kwa nini? Unajua tajiri.
Akaniambia bosi, sio kwamba wali wake una ladha, ila anashindilia ndi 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 ndi. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Let me tell you something today. In my life nimejifunza kutokukimbilia wingi, bali kuangalia quality, ubora. Nikiamini ubora ukiwepo, waga na tabia kuleta wingi. Sio wingi unaoleta ubora, bali ni ubora unaoleta wingi. I declare today, kwenye budget ya mwaka huu, wacha ubora uwepo kwenye maisha yetu. Wacha ubora uwepo kwenye maisha yetu. Wacha ubora uwepo kwenye maisha yetu. Wacha ubora uwepo. Wacha ubora uwepo. Receive the good standard of your life. Receive higher standard of your life. Receive higher standard of your life. Receive higher standard, higher standard. Receive higher standard today. Receive higher standard. You just believe today. You have to believe today. Receive higher. Ubora. One day I was talking to one of the person kwenye call. Hata mwingine nilikuwa naongea naye leo. Tulikuwa tunaongea kitu fulani tu. Akaanza kunitajia wealth alionayo, utajiri alionao. Mimi nikasema hii story alionipa utajiri wake, angekuwa hajaona quality in my life, asingeweza kushare na mimi, wala asingejikuta ana share na mimi utajiri alionao na access alizonazo. Nikapiga magoti nikasema, Father, I declare higher standard again and again. Nikasema, Father, I declare higher standard. Alafu na anavyoongea ananiweka kwenye level ya kwake. Nisikilize nikwambie leo, acha kubeba wakina nani Mwajuma, acha kubeba wakina matatizo kwenye moyo wako. May God connect you with the people of your level. Mungu akupe watu wa level yako. Mungu akupe watu wa level yako. I declare prophetically, kuna watu watakuja kuongea na wewe. Mungu atakufanyia makeup ya kiroho, au watu wataona ya kwamba wewe ni wa level yao. Mtu ataongea habari ya trillions wakati wewe ndo kwanza hata milioni 100 nitafuta kwenye account. Why? Wewe ni uzao teule. Nasema wewe ni uzao teule. Receive this word today in the mighty name of Jesus. Nasema wewe ni uzao teule. One day nasafiri, wapenda tiketi yangu ilikuwa ni economy. Tiketi yangu ilikuwa ni economy. Lakini wakati napita pale wakanipa business. Mtumishi, mazoea ni mabaya sana. Ukiwa roho refu ni hali mbaya sana. Na mimi sikujali kuangalia ticket number. Si nishazoea tu ni kule kwenye mapanga boy, ukifika unaanza kupambana na masikio yako. Zzzz. Nimefika tu kule, ninaelekea kule. Yule mtu akaniambia, no, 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 sorry sir, you have to go back there. You have to go back there. Nikamwambia, where exactly? Where exactly? Sikustuka. Unajua kustuka napo ni ushamba. Kwa hiyo sikustuka. Mtumishi, sikufanyaje? Sikustuka. Akanirudisha. Nikaenda kukaa business. Hawa watumishi wa Mungu, sikujifunga. Nilipiga magoti pale pale nipo kwenye kiti. Akasema, Baba, jina lako lihimidiwe. Yaani nikashangaa, kumbe ukishakaa tu pale mtumishi, miaka hiyo sasa na mimi sijui, naletewa kitambaa kidogo kina nini sijui, nafutwa futwa na naambiwa a glass of champagne or a glass of wine. Nikasema huko ni mystery, no. Akaniambia oh, a glass of juice. Nikamwambia maybe a glass of nikasema kuna orange juice. Unajua kuna ka juice ka orange ka ambako matajiri wanapenda kukapiga piga asubuhi ka. Nikasema orange juice. Orange juice. Unajua nimegundua hata afya pia ni utajiri. Ndio maana ukiwa huna vitamini C unahangaika. Ndio maana unajua juice ya machungwa ni ya kitajiri mtumishi. Nakwambia kabisa mtumishi, wewe shida yako na dharau machungwa. Usiadharau machungwa. Nenda sehemu zenyewe utakuta kwamba chungwa ni very expensive. Mtumishi, nikagonga, sijakaa sawa. Sikuja kuulizwa chicken or beef. Limenyu na mtu na mpishi amekuja pale amepiga, nikasema Mungu wangu maraba, lakini na hofu hivi nikishuka nikiambiwa mtumishi wa Mungu paka ninafika. Nilipo ninashuka pale, Mungu ananiambia you have been praying concerning elevation. Nimekuonyesha with this favor. Nimekuonyesha with this favor.
Nimekuonesha with this favor. Wakati narudi kwa the same flight, nikakutana na cabin crew moja akaniambia, Pastor, unikumbuki miaka mingi iliyopita ulikuwa unahubiri Morning Glory Kariakoo, ulitamka neno. Mimi ndo I'm the senior coordinator wa hili shirika la ndege. Nilipoona jina lako nikasema I have to uplift your ticket. My Jesus, my Jesus, I declare today, wewe ni kuhani, nasema chochote kuhani anachokipanda kina muda, kina matokeo. Leo tunapanda kwenye ile bendera, tunapanda kwenye kile kiti ya kwamba sisi hata kama wengine wote watalia, sisi hatutalia kwenye nchi hii, sisi hatutaomboleza kwenye nchi hii, sisi hatutalalamika kwenye nchi hii. Mimi sitailani nchi yangu, sitaongea kinyume na nchi yangu. Kila siku nitaongea positive juu ya nchi yangu. Maana baba shaka rabata, maandiko anasemaje? Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya furaha. Nilipanda kuhubiri kwa jasho, kumbe kuna revo natakiwa niingie na Mungu ameniandalia. I declare juu yako leo, Yehova akakuandalie mbele yako, Yehova akakuandalie mbele yako. Yehova, hatutaacha kufanya wema kwa sababu sisi ni uzao teule. Hatutaacha kufanya wema, sisi ni makuhani. Nasema sisi na uzao wetu ni uzao teule. Tuna kitu cha kujibu kwa ajili ya nchi. Mtumishi wa Mungu, nikakaa na wazito kule business, na nikagundua wazito hata hawapigiliagi sana wakiwa wanasafiri. That's so simple and casual. Nikasema, I have to learn. Nasema hivi leo hii, katika mwaka huu wa fedha wa serikali, na tunaingia kwenye msimu wa uchaguzi kwenye taifa hili, sisi tutapata access. Receive this word in the mighty name of Jesus. Ndio nikwambia leo hatusubiri muda wa maombi, ni muda wowote mambo yanachanganya. Nasema pokea, pokea access, pokea fursa zikufuate. Nasema hivi, nilitafuta fursa kwa njia ya maarifa, kwa njia ya ibada, na out from nowhere niko na katikati kangu na tiketi yangu ya business. Someone from somewhere anasema no way, this is a man of God. Nina acknowledge the power, nina acknowledge the knowledge, natambua what is inside, wacha nimpe raha. Nasema hivi, anayetafuta uso wa Mungu, Mungu humpa raha. Na mimi nasema kwenye mwaka wa fedha, Mungu atatupa raha wateule. Sisi ni makuhani, Mungu atatupa raha. Musa akasemaje? Baba, hatuwezi kuondoka mahali hapa, hatutaondokaje mahali hapa? Mungu Jehova akasemaje? Mimi nitakwenda na nyinyi Israeli, nyinyi ni uzao teule. Tena mwanangu, nitawapa raha, raha isiyoelezeka. I declare kwenye ile bendera na kwenye kiti na kwenye udongo, watawala watakavyoingia, mipango ikiwekwa, sisi tutapata raha, sisi tutapata raha. Wewe ondoa maitikadi yako, wewe kuwa mchaji wa ibada, wewe angalia kiti cha rehema. I declare utapata raha, utapata raha kazini, raha kwenye biashara, raha everywhere. Jina lake Yesu
Yesu tamu tukilisikia, utupoza tena amu utuondolea, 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 utuondolea,
utuondolea.
Kuna matokeo.
Na njiani pia raha tukichoka.
Alafu anasema raha mwanangu, raha tukichoka. I declare today, mahali popote ulipochoka kwenye eneo la fedha, I speak life in the mighty name of Jesus. I declare today, mahali popote ulikochoka, umezunguka huo mlima wa ajira, umezunguka huo mlima wa biashara, nasema hivi, tafsiri ya wizara katika serikali ni kutoa majibu kwa wananchi. I declare today, wizara zote zikatupe majibu, wizara zote zikatupe majibu, wizara zote zikatupe majibu, wizara zote zikatupe majibu. Nasema hivi, raha tukichoka, hatutachoka tena, hatutachoka tena. Pokea in the mighty name of Jesus. Let me advise you from today, usiwe na debate na bosi wako, wala usiwe na debate na watu wanaokuzunguka. Mimi ni shahidi, nimejifunza kuangalia mti wa msalaba. Ni mti ambao hujawahi kumwacha mtu. One day when I was crying, Mungu akaniambia, do you understand my power? My power, msalaba it was just a symbolic, lakini my power ipo kwenye resurrection, ya kwamba hakuna ufufuo kama hakuna msalaba. Kwa hiyo katika ufufuo mimi nafufua vilivyokufa. Na mimi nakutangazia siku hii ya leo, kwenye mwaka huu wa fedha wa kiserikali, historia za nyumba zetu zilizokufa, historia za familia zilizokufa, anasema sisi tutainuka na uhai. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak life in your business. I speak life in your economy. I speak life kwenye career. I speak. Don't compare yourself with people. Utakuwa kichaa. As long as you are a priest, as long as wewe ni kuhani, you know gharama ambayo Mungu anaitumia kumtengeneza kuhani mmoja. Do you know how expensive it is? Unajua ni gharama gani Mungu ameitumia kukufikisha hapo ulipo? Kama Mungu ametumia gharama kukufikisha hapo ulipo. Listen to me, I was telling some people some few days ago. Nikasema chochote unachokipenda, you won't post it. Utakiposti occasionally. Utajifunza kukiprotect. Do you know gharama Mungu aliyoichukua kwa Daudi? Amemchukua akamweka porini. Lakini ilipofika saa Mungu akaanza kumposti Daudi. Alianza kumpost kwenye kutatua tatizo. Alianza kumpost kwenye kuleta mabadiliko. Hakuwa na mpost for showing something. Alikuwa na mpost kwenye kuresolve issues. Kuna mahali umekaa nobody knows, hakuna anayekufahamu. Nasema hakuna anayekufahamu kwenye uwanja huo wa biashara. Hakuna anayekufahamu kwenye uwanja huo wa kazi. Hakuna anayekufahamu kwenye utumishi ulioko ndani yako. Lakini Mungu anakuweka polini na kuandaa mtoto wake teule. Na saa inapofika atakuweka kwenye status za watu wa ovyo ovyo. Atakuweka kwenye status za wote. Listen to me, our society tuna watu walala hoi, walala heri na walala hai. Mungu atahakikisha watu wote hawa wanatutazama na wanatuangalia. Yaani nasema saa inafika watu wakikukataa kwenye status za simu zao wanakukuta Instagram. Wakikukataa Instagram wanakukuta huko Facebook. Wakigoma Facebook wanakuta huko YouTube. Wakigoma huko wanakuta upo kwenye kila podcast, kwenye kila taarifa upo. I declare today, hiyo ni mzao teule. Ndani ya mwaka huu wa fedha Mungu atatuposti everywhere. Mungu atatufanyia broadcasting. Mungu anatufanyia broadcasting. Mungu anatufanyia habari kupita kawaida. I declare habari zako zikasikike. Kuna kampuni watakuita wakupe kazi hata wakiwa hawakujui. Kuna milango ya visa itafunguka pasipo usumbufu. Kuna tenda kubwa zitakuja pasipo usumbufu. Nasema hivi, Hakuna mzunguko wa fedha nchi hii nje ya hii budget, nje ya hii budget. Ingia kwenye cycle ya fedha katika nchi hii, ingia kwenye duara la fedha, ingia kwenye mfumo wa fedha in the mighty name of Jesus Christ. The day nilipogundua I'm a problem solver, ufahamu wangu ulibadilika. Even you, the reason uko hapa leo, you are a problem solver. Mwambie jirani yako, sababu kubwa wewe kuwepo hapa, wewe ni mtatuzi wa matatizo. Wewe ni mtatuzi wa matatizo. Wewe ni mtatuzi wa matatizo. Nasema matatizo ya hekima utayatatua kwa hekima. Matatizo ya keshi, keshi itazungumza. Nasema pokea huo utatuzi wa keshi. Pokea huo utatuzi wa rabatara. Nasema hivi, kuna watu mmefunikwa kwa muda mrefu, lakini after today, wacha ramani ya nchi yetu, wacha bendera ya nchi yetu yenyewe ndio ikatufunike, yenyewe ndio ikatustawishe, yenyewe ndio ikatufungulia milango. Nasema hivi, hakuna mlango utakaokanyaga utaacha kufunguka. Mimi napanda mbegu kwa ajili yako leo. Sijawahi panda mbegu ikagoma. Ninapopanda mbegu, yeye Mungu ndio akuzae. Yeye Mungu ndio akuzae. One of my prayer before the Lord. Mungu, unapopanda mbegu yoyote kwenye maisha ya watoto wako, Baba ukaikuze, Baba ikawe na matokeo, Baba ukaikuze, Baba ikawe na matokeo. Haruni, Haruni, watu walimkataa kwenye ardhi, wakasema hakuna bajeti kwa ajili ya Haruni, lakini Mungu akamwambia Musa, panga hizi fimbo, na fimbo ambayo itatoa maua, hiyo ndiyo fimbo itakayoweza kuitwa uzao teule. Ghafla fimbo zikaweka wakaramakaya, lakini fimbo ya Haruni ndiyo fimbo peke yake iliyotoa maua. Nasema katikati ya mchujo wa watu wengi, fimbo yangu na ya kwako ndiyo itakayotoa maua. Tutashindana nao, wao watatuingiza kwenye ushindani. Sisi hatutaangalia ushindani, tutaangalia mwanangu, nguvu ya kiutawala. Nasema kila kuhani ana utawala ndani yake. Pokea nguvu ya utawala leo kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha. Pokea nguvu ya kiutawala. Nasema biashara yako ihamishwe, kazi ipande, watu wakaolewe kwenye mwaka wa fedha, watu wakajenge kwenye mwaka wa fedha, watu wakafanye maendeleo kwenye mwaka wa fedha, milango ikafunguke kwenye mwaka wa fedha, njia zikafunguke kwenye mwaka wa fedha. Nasema fimbo yako ikatoe maua, fimbo yako ikatoe maua. Father, I declare, fimbo yangu ikatoe maua. Lord, I declare today, fimbo za watoto wangu zikatoe maua, fimbo za uzao wangu wa kimwili na wa kiroho zikatoe maua, fimbo za watu wa nyumba yangu, fimbo za watumishi wenzangu katika nchi hii Baba, tukatoe maua katika nchi hii Baba, tukatoe maua, tukatoe maua, tukatoe maua Baba, kwenye hizi trilioni 56 kwenye maendeleo ya jamii ziko 3, ardhi, nyumba na maendeleo ziko 1 na pointi kadhaa. Kwenye elimu ya science na teknolojia iko 7 na pointi kadhaa. Ulinzi na utawala wa sheria na usalama ziko 6 na pointi kadhaa. Fedha na mipango ziko 14. Utamaduni, sanaa na michezo ziko 5 na kitu. Mandaramasha, rimataya bara, koroboshaka, kilimo ziko 1 na pointi, maji ziko 8 na pointi, mali asili ziko 3, mambo ya nje na ushirikiano wa mashariki ziko 10, kazi na maendeleo ya kukuza ujuzi ziko 38 Baba, bilioni 38. Ujenzi na uchukuzi ziko 5 trilioni, nishati iko 1 na pointi, madini iko bilioni 200 na kitu, viwanda na biashara 200 na kitu, deni la taifa 14, vyote Baba ni 56. Father, I declare today, Lord, I declare, my Father, sisi ni uzao teule, sisi ni sehemu ya hii budget. Baba, tuingize kwenye mzunguko wa kifedha, tuingize kwenye mzunguko wa kifedha. Father, in the mighty name of Jesus Christ, tuingize Baba. Shandaramasora korobosaka limandorobosha kataraba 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 karabashaka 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 karabashaka. Yoyote unayenitazama right now, I declare Yehova akatuingize, fimbo zetu zikatoe maua, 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 fimbo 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 zikatoe maua in this season, Lord. Fimbo zikatoe maua, fimbo zikatoe maua. Walioko vijijini, fimbo zikatoe maua. Walioko nje ya miji, fimbo zikatoe maua. Walioajiriwa, fimbo zao zikatoe maua. Wakatofautishwe, wakatofautishwe. Walio kwenye covering ya ajira, katofautishwe. Waliojiajiri, katofautishwe. I declare in the mighty name of Jesus. Esos, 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 Karabashaka. Kanisa likatoe maua, kanisa likatoe maua, kanisa likatoe maua, kanisa likatoe maua. Karabashaka. You are a problem solver. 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 Wewe ni mtatuzi. Wewe ni mtatuzi. You are a problem solver. You are a problem solver. You are, wewe ni mtatuzi. Nasema wewe ni mtatuzi kwenye hili taifa, kwenye hii serikali. Erebashakara korobosaka. Kwa imani tunahesabiwa haki. Kwa imani tunahesabiwa haki. Kwa imani tunahesabiwa haki. Kwa imani tunahesabiwa haki. Believe, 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 believe. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana
Yesu. Hii si nyimbo, it is a prayer. Hii si nyimbo, hii ni ombi. Usiku kucha,
usiku kucha na mchana.
Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri,
nikakumbuka.
ninakumbuka Kalvari, nitaende.
I declare by the authority I have today, I declare hatua zetu kwenye bajeti hii ya fedha. I declare nchi inaingia kwenye msimu mpya kwenye fedha. I declare in the mighty name of Jesus Christ, hatua zetu za ukuhani tutaongozwa na Bwana. Seteiri mandoro posaka korimandara masaka. I declare in the mighty name of Jesus Christ, hatua zetu zitaongozwa na Bwana, zitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Wakati wa usiku, wakati wa usiku hatutaona giza, nuru ya Bwana itatuongoza. Risidebeshakara. Wakati wa usiku, wakati wa usiku, nuru ya Baba itatuongoza. Wakati wa mchana, jua litatupiga, jua litatupiga, jua litatupiga. Wherever you are, nasema wakati wa mchana jua litakupiga.
Nasema wakati wa mchana jua litakupiga, jua litatupiga, jua litatupiga. Nakataa kiangazi kwenye mwaka huu wa fedha. Nakataa kiangazi kwenye utumishi Mungu alionipa. Nakataa kiangazi kwenye makampuni nilionayo. Nakataa kiangazi. Nakataa kiangazi kwa kanisa. Nakataa kiangazi. Nakataa kiangazi. Nakataa jua kutuwakia. Nakataa jua kali kwenye ramanda. Korobosaka bara. Jua likiwa kali, hakuna mazao yatakayokuwa. I declare in the mighty name of Jesus, hii mbegu ya leo, jua likamandaraba korobosakaba. Connect yourself, jiunganishe na neema, jiunganishe in the mighty name of Jesus. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself. I declare by the grace of the whole God, natamka siku ya leo kwa neema ya Mungu, hakuna mabadiliko ya majira ndani ya mwaka huu wa fedha yatakayotuathiri, yatakayotuathiri. Speak a words ya mabadiliko ya fedha katika mwaka huu wa fedha, hakuna atakayotuathiri, hakuna atakayotuathiri. Mapato yangu hayataharibika, mipango yangu haitaharibika, mipango yangu haitaharibika, mapato yangu hayataharibika, mipango yangu haitaharibika. Kila moso korabata jua limandoroposa, nasema hakuna tunachokiwaza kitakachoshindikana, hakuna tunachokifikiria. Rima shakapara, hajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, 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 ndivyo alivyo. Wewe ni kuhani. Mabadiliko ya majira hayatatuondoa, hayataramasa. Natamka juu yetu leo mabadiliko ya nchi, madhara yoyote hayatatuharibikia, hayatatuharibikia. Season zitabadilika, sisi tutakuwa safe, tutakuwa salama, sisi tutakuwa salama, sisi tutakuwa salama. Hizo Zaburi 119 mstari 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. My Bible is very clear. Inasema neno la Bwana kwenye nafasi yako ya ukuhani ni taa. Taa inayoelekea wapi? Kwenye hatua. Hakuna njia ambayo kuhani anawekwa haina hatua. Kwenye nini? Miguu. Miguu ni ishara ya nini? Ni ishara ya mamlaka. Ni ombi langu ya taa ya Mungu iende kwenye hatua zetu na iende kwenye miguu yetu. Katika mwaka huu wa fedha, it is my prayer, it is my prayer. Neno la Mungu lifanyike kuwa taa kwetu. Are you here today? Taa ya nini katika njia yako?
Kwa habari ya nini? Ya hatua zako. Listen to me. After today, hatua zako zitaongozwa na Bwana. Na popote utakapokanyaga, hakuna atakayefuta hatua zako. I declare in the mighty name of Jesus, hakuna hatua zetu zitakazofutwa mahali popote. Hakuna hatua zetu zitakazofutwa mahali popote. Father, I declare today ya kwamba hakuna hatua yangu, hatua zangu hazitafutwa popote, wala hatua za watoto wako hazitafutwa mahali popote. In the mighty name of Jesus. Let me give you a story. Very powerful. It will change your life today. Ukishakuwa kuhani, Mungu anakupa nafasi. Mwambie jirani yako, ukishakuwa kuhani, Mungu anakupa nafasi. Yusufu alipoingia kuwa waziri mkuu, nchi ya Israel ilipita katika miaka 7 ya shibe na miaka 8 ya njaa. Kwa lugha nyingine, Yusufu ndio alihusika kutengeneza budget ya serikali. Listen to me very careful. Yusufu alihusika kutengeneza budget ya serikali. Nchi ikakaa kwenye miaka 7 ya shibe. Alafu nchi ikaja ikakaa kwenye miaka 7 ya nini tena? Kwa walianza na shibe wakaja. Wakati Yusufu anaandaa budget, kuna kundi la watu maalum alikuguswa, mapriests. Hawa makuhani hawa, listen to me, hawa hawakuguswa. Kwa lugha nyingine, makuhani njaa, anaandaa bajeti ya nchi. Kuna wananchi kwenye ile nchi, lakini kuna makuhani. My Bible is very clear. Inasema njaa ilipokuwa kali, nchi iliingia kwenye cycle ya watu kuuza vitu, na hatua ya mwisho ya wananchi ambayo walifika ni hatua ya kuuza ardhi. Mwanzo 47:22.
Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao.
Woo! Mpendwa, hujanielewa. Wewe umezoea sana mauti kwenye uchumi wako, ndio maana unielewi. Yaani wewe umezoea kulia shida, ndio maana unielewi. Mwambie jirani yako, acha masuala ya kulialia shida. Elewa nafasi yako leo kwa imani, pokea haki yako. Elewa nafasi yako leo. Nasema hivi, kwa imani pokea. Yaani ungeniona mimi nikiwa kwenye chumba changu cha siri nalia na Mungu juu ya hila, juu ya budget, ungeona jamani chizi. Mimi nimelia nayo hii wapendwa. Hii ngoma nimelia nayo. Maana najua majira yakibadilika kwenye nchi, makuhani wana sehemu yao. Lakini kuhani naye asipoelewa sehemu yake, naye anaisha. Rimamandorobozikamanda. Ikatarabasha karaboza. Itiribasha rabaza. Koroboza kapata. Unajua kale ka style kale ambako mtu anacheza kama kanyagi chini hivyo. Ndivyo tutakavyocheza kwenye mwaka huu wa fedha. My Bible is very clear. Inasema wananchi wote waliuza maeneo yao ili waweze kupata fedha, wapate chakula. Ila ardhi ya makuhani, Farao mwenyewe, mtawala mwenyewe wa nchi, hakuigusa ile ardhi. Wakati anaweka bajeti ya serikali, alisema kwenye miaka ya njaa tutanunua ardhi ya watu wote, lakini ardhi ya wateule hiyo sitaigusa.
Napasha mpendwa, napasha, maana nitamiliki maproperty. Mpendwa, napasha, maana maisha yangu sio kama ya jana. Mpendwa, napasha, maana nitabadilisha ndege kama bajaji. Mpendwa, napasha, maana nitabadilisha executive cars like nobody business. Nasema napasha kwa sababu nitaweka wakfu mavitu yako mengi ambayo Yehova amekupa. Viwanda, vyeo vipya, njia mpya. Biblia inasemaje? Walinunua. Listen to me. Hao wakati wanapanga budget walijua kuna miaka 7 ya njaa, na wananchi, nchi ndio inaamua mzunguko wa fedha. Listen to me very carefully today. Nchi ndio inaamua, mtawala anaamua mzunguko wa nini? Wa fedha. Kwa hiyo wakati waziri mkuu ana submit budget, wakaazimia hii ardhi yote hawa watakuwa na njaa, watatuletea sisi. Kwa hiyo nchi haina haja ya kuongeza sehemu ya ardhi, kwa sababu prime area zote zitarudi kwetu. Lakini hawakuweka kwenye budget ardhi ya makuhani. Maana yake hata mtawala mwenyewe kwenye budget ya fedha akuhesabia uzao teule ya kwamba wao watafilisika. Let me tell you today, sisi ni uzao teule. Kwa hiyo sisi kwenye budget ya mwaka huu, sisi hatutafilisika in the mighty name of Jesus. Hatutapoteza kazi in the mighty name of Jesus. Hatutapoteza mitaji ya biashara in the mighty name of Jesus. Nasema hakuna mipango itakayokwama. Nasema hivi, anza kujiona unamiliki maeneo muhimu kwenye nchi hii. Anza kujiona unatawala maeneo muhimu. Nasema hivi, kiwango chetu cha fedha hakitashuka. Mtumishi wa Mungu, mimi sijui, yani hata kama hujui kizungu ndugu yangu, you can be a boss na watu wakawa wanakutafsiria. Ndio maana watu wanasoma vyuo vikuu juu ya lugha. Toka kwenye mawazo mfinyu. Hivyo nafikiri wanaoteuliwa wote ni rais hao wana masters. Kuna watu wana diploma, advanced diploma. Kuna watu wana degree moja tu. Kuna watu wanajua tu namna gani ya kupanga hoja. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, tumeteuliwa kwa kuwa hatujafaa. Tungekuwa tumefaa tusingeteuliwa. Nasema mkamiliki manyumba. Ninajijua na neema ya kujenga. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Najua kuna wengine Mungu atawatumia mbele ya wakubwa, mtatoa majibu wanayoyatafuta, na hayo majibu yatawaketisha pamoja na wao. Nasema ketishwa in the mighty name of Jesus. Brother, Biblia umeisikia? Imesemaje? Sehemu ya ardhi ya makuhani haikuguswa. Kwa nini haikuguswa? Haikuingia kwenye mpango wa budget ya serikali ya Farao. Nisikilize, sisi muda huu Mungu hajatuingiza sisi kwenye budget za benki kuja kutufilisi kwa sababu ya mikopo ya biashara. Hatujaingizwa kwenye budget ya kwenda kuomba tenda na kushindwa. Hatujaingizwa kwenye budget ya ovyo ovyo. Kwa nini? Uzao teule unaheshimika. Ardhi yao haikuguswa. Ardhi yao haiku. Hey, nenda wewe wanakokaa mawaziri Mikocheni, hauingii kama una password. Wamezungukiwa na ulinzi kila mahali, ardhi yao haiguswi. Let me tell you something today. Nasema hivi, sisi hatutaguswa in the mighty name of Jesus. Njaa haitatusogelea in the mighty name of Jesus. My Bible inasema hivi, sehemu yao haikuguswa. Nasema hivi, mambo ya kuishiwa paka unauza friji mwaka huu hatutaki. Mambo ya kuishiwa hata mafuta unashindwa kupaka mazuri mwaka huu hatutaki. Mambo ya kupauka uso hatutaki. Mambo ya chini ya kiwango hatutaki. Mambo ya kuungaunga hatuyataki. Hatutapiga tatu deshi hapa. Tutakula asubuhi, Tutakula mchana, usiku tunapiga matunda ya afya na saladi ya afya. Kwa nini? Our God is rich, my dear. Sijaja hapa kukutia moyo, mimi nimemuona huyu Mungu. Sijaja hapa kukutiatia moyo. I have seen God in the Bible. I have seen God in my life. Sijaja hapa kumwaga jasho kwa bahati mbaya, I'm telling you. Najua kuna nafsi ya mtu inavuka in the mighty name of Jesus. Najua kuna maisha ya mtu yanavuka in the mighty name of Jesus. Nasema hivi, ardhi ndio kipimo cha utajiri wa mtu. I declare today. My dear, nenda New York. Kuna Trump Tower. Trump ana lidude lake pale New York. All these expensive brands wana own properties ndani ya mji ya New York. Why? Nchi inapopiga mahesabu ya kodi lazima iwahusishe na wao kwa sababu wana properties. Nasema hivi leo kutoka ndani ya moyo wangu. Sizungumzii mashamba, mashamba kila mtu anaweza na shamba. Nazungumzia plot ndani ya mji. I declare right now, Mungu akupe plot ndani ya mji. Nasema hivi, nafungua macho yako. Kuna mahali watu hawajaona kama mji unafika, ila wewe macho yako yanafunguka, unaenda kuwa na plot kwenye hilo eneo, unaenda kuwa na eneo kwenye hilo eneo. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Watumishi wa Mungu, chukua neno langu hili leo. Mungu anaenda kutufanikisha sana, anatupa maeneo muhimu sana, na watu watakuwa wanaulizana pale anakaa nani? Watasema mtu mwenyewe ni wa kawaida kawaida tu. Wao watakuona kwa nje ni wa kawaida kawaida, lakini ndani yako umembeba bingwa wa mabingwa, mmiliki wa wamiliki, mtawala wa watawala, ambaye taa yake ameweka kwenye miguu yako na amekuweka kwenye ardhi. Nasema tutajenga nyumba kama uyoga. Unajua maana ya uyoga unapokuwa wewe? Tutajenga ma properties kwenye ma property, kwenye maeneo tutajenga apartments, apartment ambazo zitasomeka vizuri vizuri. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi ninaye. Woo.
Ninaye Bwana, oh, ninaye Bwana.
Unajua matajiri siku zote wanaweka paka budget za soda za wageni. Yaani wana store ya vyakula kwa ajili ya watu gani? Yaani wana mashuka paka watu gani? Wewe mashuka yako na kutosha na nyumba yako tu au unapaka extra ya wageni? One day, long time ago, long time ago. Long time ago. Long time ago. I was talking to one of my favorite uncle. Alikuwa yani ndo unajua balesa wa familia sasa. Uncle sasa ndio eh. Akanambia, nikampa, akanambia okay sawa. Tukakutana mjini tukaongea, hem twende home kidogo. Tukaenda nyumbani kwake. Tumefika. Akaniambia sasa hii story hii tukaongea sana. Au tukapiga prayer. Na sio mlokole. Lakini ukuhani uzao teule. Nilipata neno. Mtumishi, Mungu alikupa neno, kanyagia hapo hapo. Alafu usongee kama huna uhakika. Shida yako wewe unaambiaga watu mambo ambayo hauna uhakika nayo. Nikakanyagia hapo, nikamwambia angu, huu mkurugenzi unahama saizi, rais anakuteua. Hakuna mtu asiyependa kusikia good news. Ninaongea nikiamini. Nikafika akaniambia, bwana, chumba chako iko hapo. Nikaingia. Sasa nasema, kama mimi nataka niondoke anko, sina nguo. Akaniambia don't worry bwana wewe. Sasa nikapata nguo za mgeni, akaniambia hizi ni nguo kwa ajili ya wageni. Akanifungulia kwenye pa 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 pa. Nikamwambia perfume yako ni nzuri, maana anapenda kunukia. Akanipa perfume mpendwa. Kwa mara ya kwanza nikagonga kitu ambacho ni hatari sana. Nikasema Mungu, siku ukinifanikisha duniani, yani perfume ya kwanza kununua ni hii.
Yaani mpaka leo kwenye stoku zangu sikosi Blue de Chanel. Blue ndio nini? Blue nini? Chanel ehe. OG, kitu OG. Unajua kitu OG wewe? Akamwambia Franco, hii unapiga, naambia sasa hivi usiku, akaniambia wewe don't worry bwana, kufundisha mambo. Hii unapiga huko kidogo. Mimi nishazoea body spray. Akaniambia unapiga kidogo tu huko. Na hapo hapo. Oh my Jesus. Kesho yake tukatoka mpaka ofisini kwake, kula sana story. Akamuita mtu mmoja mpango, ambaye hivi hakuna kiwanja mahali fulani tumpatie huyu. Imagine mtumishi, neno tu. Nikanunua kiwanja kwenye prime area kwa bei ya serikali. Unajua maana kununua kiwanja kwenye prime area kwa bei ya serikali? Sasa imagine mtumishi, mzigo unatakiwa niulipie pale lenyewe sina. Lakini najiamini, naambia it's very cheap price. Naambia yangu, hii wewe ndio mtu mjomba. Kwani kuna mtu mwingine kama wewe? Hii bwana akaitwa pale pa kwenye STK paka kwenye eneo. Wekwa pale, kodi zikawekwa pale pa mtumishi nanga nanukia vizuri, alafu na shati nimepewa la kwa mgeni. After 3 weeks akateuliwa kuwa katibu mkuu wa rais Ikulu. Hivi unafikiri alinichukua tukaenda kwenye kiapo Ikulu? Mimi nakwambia mtumishi wa Mungu, kaa kwenye bajeti pamoja na wakuu. Pendwa, yule aliamini sio mlokole, aliamini kwa imani akapata haki, akaingia kwenye cycle. I declare today, you are a problem solver somewhere, na utapata eneo somewhere. Nakwambiaje, hawa makuhani walipata kibali wakalipwa na mfalme daktari, yani mfalme akawalipa. Sawa, mwambie mwenzako, mfalme akalipa makuhani posho. Sio posho mara moja mamangu, posho ya Bwana. Bwana wa majeshi tunaye. Nasema hivi, hatutapewa mishahara ya kupapasa papasa. Yaani leo unapata mshahara, mshahara ufiki mwisho wa mwezi. Leo biashara haina faida, kesho haina faida. Walipata posho ya daima. Nchi iliwaweka kwenye mpango, na mimi nasema kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili tumeingizwa kwenye mpango, tutapata posho ya daima. Kuna mambo ni ya wakubwa katika utawala na sisi yatatuangukia. Pokea posho ya daima, pokea posho ya daima, pokea posho. Mgeukie jirani yako, mwambie, msikize vizuri pastor. Ibada, maombi ilinipa password. Listen to me. Ilinipa password. Nikafanyika kuwa kuhani wa mjomba wangu. Unajua kuhani nyumbani kwao haheshimiki. Unajua nabii haheshimiki nyumbani. Lakini wenzako mimi nikisema wote wananisikiliza. Kwa nini? Kwa nini? Nilijua kumcha Bwana maarifa. Na nikasema sitalalamika, nitakaa katika zamu yangu niyaone mambo ambayo Bwana atanionesha. Napokuja kukwambia leo ya kwamba kuna uhai wa uchumi katika bajeti ya serikali ya mwaka huu, mnachokuambia mimi ninaamini, maana nimeona nikisema na watu ambao sio walokole kama wewe, wakapokea kwa imani, wakahesabiwa haki na wakatembea navyo. Sasa how about you ambaye you are born again Christians? Nasema hivi, makuhani walipata malipo ya daima. Na mimi nasema hivi, nenda ukapate malipo ya daima. Kazi yako ikakupe, uzao wako kwenye kila eneo. Well, before I drop the microphone, receive in the mighty name of Jesus. Pokea in the mighty name of Jesus. Hivi unajua TBS ya kwanza wewe ni wa maana iko nyumbani kwenu. Nikwambie kitu leo. Yaani TBS, yani unajua tusema bidhaa hii ya Tanzania. Huwezi kupeleka bidhaa Tanzania nje ya nchi ikauzwa kama TBS wako wa nchi yako hawaja kagua. Na mimi nasema hivi, Level ya kukaguliwa ni level ya kufikia kiwango cha juu cha ubora. Na mimi nayaambia maisha yako leo yamefikia kiwango cha juu cha ubora. I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ. Do you agree today? Walipata posho ya daima. Ardhi, utajiri wao haukuguswa. Na mimi natamka neno siku hii ya leo. Simama mahali popote ulipo. You can take your offering. Naomba ule udongo. Naomba ule udongo. Yaani nakwambia utakuja kukumbuka kwamba mtumishi alivaa nguo ya njano. Simaanishi Yanga, ila alivaa nguo ya njano iko kwenye bendera ya nchi, akituambia ya kwamba kuna uhai wa uchumi katika budget ya mwaka huu. Hivi unajua maana ya Farao? Farao alivyokuwa na uchu wa madaraka na uchu wa mali, lakini ilipofika kwa makuhani akuwagusa. Hivi unaelewa mtawala, yani unaelewa magonjwa yanasumbua watu wote, alafu wewe hayakai kwako. Do you understand what the meaning of it? Yani watoto wote wanaumwa mashuleni, wakwako waumwi. Do you unaelewa kwamba watoto wote wanapata changamoto ya malezi, ila wakwako sio kwamba wewe unaomba sana, sio kwamba wewe unajua kuwafundisha sana. Why? Posho ya daima. Na mimi nakwambia, wanafunzi wakamwambia Yesu, tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akamwambiaje? Duniani mara hii, mbinguni mara hii. Maana yake nyinyi hata mkistaafu kazi duniani, huku mbinguni mkija bado mtalipwa. Na mimi nasema hivi, sisi tutakuwa tuna uzee bora kupita kawaida. Nyosha mkono wako juu. Lord Jesus, nimelisema neno lako from my heart. Lord Jesus, nimelisema neno lako kwa ujasiri sana. Right now Lord, nimeshika damu ya Kristo Yesu. Na Mungu, tuna udongo wa nchi hii, tunaweka agano na wewe Baba, tunakuweka covenant. Wengine katikati nikiwa naachilia hii damu kwenye ardhi, wengine Mungu anawaingiza kwenye sauti kubwa sana ya viwango vipya kwenye maisha yenu kiuchumi. Katika ardhi hii ya nchi yetu ya makao makuu, sisi tunajipatanisha na baraka za kiutawala na baraka za uhai kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. I bless you in the mighty name of Jesus Christ. I bless you in the mighty name of Jesus Christ. I bless you in the mighty name of Jesus Christ. Go find the mighty name of Jesus. Go find the mighty name of Jesus. Katika mwaka wa fedha, go find the mighty name of Jesus. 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 Katika mwaka huu wa fedha, go far, go far, go far. Nenda mbali, nenda mbali, nenda mbali. New direction, new direction, new direction, new direction, new direction, new direction. Direction mpya, njia mpya, direction mpya, njia mpya, direction mpya, direction mpya, direction mpya. I speak in new attachment ya divine helpers. Kwenye mwaka huu mpya wa fedha, Yehova akukutanishe na watu watakao kuinua, watakao kunyanyua. Where are they? Mungu akukutanishe nao, Mungu akukutanishe nao, wakakuinue. I speak elevation, I speak elevation, I speak elevation. I speak elevation. I speak elevation. Natamka kuinuka. Natamka kuinuka. Nainuka kuinuka. Natamka kuinuka. Maisha yako yapande. Maisha yako yapande. Maisha yako yapande.
You are a leader. Nenda ukawe kiongozi wa uhai katika uchumi wako. Nenda kawe kiongozi wa uhai wa uchumi kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nyumba. You are a leader. You are a leader. Wewe ni kiongozi kwenye mwaka huu wa fedha. Wewe ni kiongozi kwenye mwaka huu wa fedha. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Mungu anakupa neno la siri utakalolitumia kuingia kuketishwa meza moja na waliobeba baraka za maisha yako. Pokea hilo neno la siri. Pokea hilo neno la siri. Pokea hilo neno la siri. Pokea neno la siri. Pokea. Receive that word. Receive that word. Receive that word. Receive that word. Pokea hilo neno. Iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya maono, iwe ni kwa njia ya maandiko. Receive a word. Receive a word. Receive a word. Receive a word. Hakuna malango yatakayokukataa. Mungu ananiambia any word, kila neno ambalo nimelitamka leo, hakuna rejection. Hakuna rejection. Hakuna kukataliwa. Hakuna rejection. Hakuna rejection. Nabariki kila nyaraka yenye jina lako, kila barua, kila document, kila leseni ya biashara. Ninazinua kwa ajili yako. Ninazinua kwa ajili yako. Nazinua, nazinua, nazinua. Hakuna document itakayokataliwa. Hakuna document itakayokataliwa. Hakuna document itakayokataliwa. After today utaona furaha ya machozi yako. Kwenye mwaka huu mpya wa fedha, ninaona furaha yako. Nasema pokea permit in the mighty name of Jesus. Pokea permit in the mighty name of Jesus. Katika cycle yoyote hautakosa. Katika mzunguko wowote hautaishiwa. Katika mzunguko wowote hautahesabika kukosa. Hautahesabika kukosa. Hautahesabika kukosa. Hautahesabika kukosa. Hautahesabika kukosa. Hautahesabika kukosa. Don't forget this. Ardhi ya makuhani haikuguswa. Hautaguswa kwenye mwaka huu wa fedha. Hautaguswa. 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 Taa ya Mungu imemulika mbele yako. Taa ya Mungu imemulika mbele yako. Taa ya Mungu imemulika mbele yako. Tulia tu kimya, kuna kitu Mungu anakifanya. For 3 minutes kuna kitu Mungu anakifanya. Just remain silent wherever you are. For 3 minutes kuna kitu Mungu anakifanya. Siku zote ikifika wakati wa Mungu kukuinua na kukupandisha, ana tabia ya kufungua sana macho ya ndani. Ninaona macho yako yakifunguka sasa. Just for 3 minutes. Na siku zote Mungu akifungua macho, ana tabia ya kupanua hema yako. That is my last word before I drop this microphone. Natamka kwa sauti yenye mamlaka. Macho yako yanafunguliwa sasa. Macho yako yanafunguliwa sasa. I open your eyes. I open your eyes. I open your eyes. I open your eyes. Weka mkono wako kwenye macho. Weka mkono wako kwenye macho. Macho yako yanafunguliwa. Na macho ya nchi yanafunguliwa kwa ajili yako. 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 Na nafasi yako inafunguliwa.
Nafasi inafunguliwa na macho yanafunguliwa. Receive now. I open your eyes. Hema yako inatanuka, hema yako inatanuka. In the mighty name of Jesus Christ. Vinakamilika, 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 vinakamilika. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. It is done for you.